Asanteni sana Wakenya wenzangu, kwa majina anajulikana kama MJUKUU WA BUNDUKI. Karibuni sana mara nyingine. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama hii channel, ninakuomba ndugu yangu, dada yangu, subscribe, turn on notification bell, like video, comment kwenye comment section, share video, na Mungu atakubariki, kwa sababu bila nyinyi mimi pia sipo, niko kwa ajili yenu. Habari ya leo ambayo tunataka kusema ya kwamba tunaibiwa na Bi Koome kama jaji mkuu, tunaibiwa na Mr. William Ruto, naitwa Mr. William Ruto, ndugu wa Yesu Kristo mdogo, mtakatifu, anakula mwili wa Yesu Kristo. Ruto alituambia kwamba majaji wanakula mulungula. Ninakubaliana na Ruto ya kwamba jaji wanakula mulungula 100 kwa 100. Nani huyu anapea majaji mulungula? Mwenye anapea jaji mulungula ni Mr. William Samoei Arap Kipchirchir Ruto, rais wa Jamhuri wa Kenya wa tano. Majaji wanapenda ongo, lakini mwenye kutoa ongo ni Rais William Ruto. Samahani Mr. Rais, nataka nikukumbushe mahali hongo yako inaingiana na majaji. Jana ilipokuwa wamekutana jijini Nairobi, makao makuu wa rais wa Jamhuri wa Kenya, Rais ya William Ruto, rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Kenya, na Bi Koome, mkuu wa majaji hapa Kenya, ya kwamba William Ruto aliwahonga jana majaji, akaambia Koome ya kwamba nitakuhonga kuwapea magari nyinyi kama majaji. William Ruto alihonga jana majaji wakisema ya kwamba Court of Appeal ama High Court hawana majaji ya kutosha, ataongeza majaji zingine ili wafike idadi yao ifike 20. Hiyo ni hongo ya pili. Hongo ya tatu, William Ruto alisema ya kwamba kila mwaka bajeti ataongezea hao majaji pesa. Hapo ndio hongo yangu na Mr. William Ruto inaingiana ya kwamba William Ruto ndiye anapeana hongo kwenye mahakama, lakini anayepokea hongo ni jaji mkuu Martha Koome. Wacha niwakumbushe Wakenya wenzangu, najua kuna wengine wanaanza kukuya na kiherehere. Kiherehere yenu nataka mwelekeze hapa. Katiba yetu imempea jaji mkuu ama idara ya koti uhuru ya kufanya kazi yao bila kusurutishwa, bila kudhalilishwa, bila kuhongwa na executive. Mandugu zangu kutoka judiciary, nyinyi ni watu ambao wanapenda mulungula, na jana tumedhibitishiwa na William Ruto kwamba anapenda kuwapea nyinyi mulungula. Aliyekuwa jaji mkuu David Kanani Maraga, mtoto wa Mungu mtakatifu, ya kwamba David Maraga alipokuwa ametofautiana na boss wangu Uhuru Kenyatta kwa sababu yale jinsi anafaa kuteua majaji na kutoa ile pesa ya kudhamini ama kuendesha mambo ya koti, walitofautiana na David Kanani Maraga alisimama kidete na msimamo mmoja ya kwamba atakuja kupiga magoti mbele ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai. Hiyo ndio ilikuwa msimamo ya David Kanani Maraga. Lakini ni ukiritimba, ujinga ya hali ya juu ya kwamba tunaona mtu ambaye tunajaribu kutafuta haki kwake, Bi Martha Koome anajipeleka, anajipendekeza. Kwa nini Martha Koome anajipendekeza kwa Ruto? Kwa sababu gani? Anapenda mulungula, vitu kupewa. Jana aliahidiwa tutakupea magari, tutakuongezea mshahara, tutapea idara yako ya mahakama kama we kama boss wao pesa kila bajeti. Ninakumbusha Bi Martha Koome, Koome, katiba imekuruhusu upewe pesa zile bila kusurutisha, bila kupatana na William Ruto, bila kulamba Ruto, bila kupiga magoti. Lakini umedhihirisha mbele ya wananchi ya Kenya wazalendo ya kwamba wewe ni mfisadi mkubwa, tena naipenda hongo, ya kwamba rais alikuhonga ataongeza majaji, ukakubaliana na rais. Rais amekuhonga akakwambia kwamba idara yako ya mahakama nitapea magari. Hiyo ni hongo. Rais amekuambia kwamba tutakupea nyinyi fedha ili mfanye vitu zenu vile mnataka. Hiyo ni hongo. Na hiyo ni hongo ya kwamba ilitolewa statement jana na Hussein Mohamed, msemaji ya rais. Mandugu zangu wa Kenya, Heshima ni kitu ya maana, lakini Kenya yetu viongozi wawili hawatupei wa Kenya heshima. Jaji mkuu aheshimu wa Kenya, rais wetu William Ruto aheshimu wa Kenya. Kuhonga majaji ya kwamba nitawapea majaji, nitapea majaji zingine zikuwe mingi, itabadilisha nini kwa maisha Mkenya? Kuhonga Koome ya kwamba nitawapea magari kwenye idara ya mahakama itasaidia nini na Mkenya? Hiyo ni hongo ya kwamba katiba imeruhusu kupewa gari, kupewa majaji ya kutosha, kwa sababu ni haki, tena iko kwa katiba. Judiciary wanasimama kivyao, idara ya executive pia wanasimama kivyao, lakini tumeona the first time watu wawili ambao wanapenda kutumia Wakenya vibaya wamepatikana. Hayo ndiyo maoni yangu. Kwa nini huyu Madam Chief Justice anajipendekeza kwa rais? Kwa nini rais anasimama ng'ambo ile anaitisha CJ? Kwa sababu gani? Wanajuana kwa vilemba. Ndugu zangu, Martha Koome hakuna mwanawe anatupeleka. Hiyo ndio maoni yangu. Na kwa wale marafiki zangu, any support unaweza kunipata kwenye hii nambari 07 800 24 927. Hiyo ndio nambari yangu, utanipata hapo. Na Mungu akubariki.